Guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show, and of course to the number one online TV show. And guys, leo tuko maeneo ya Garden City, preparations za Mega Fun Day happening tomorrow hapa, and with me I'm having DJ Moh mwenyewe.
Eh, top of the top.
Unasema wanasemanga ni topa?
Neema power.
Uko aje baba wangu?
Niko fiti, niko fiti.
Uko fiti? Hebu tuambie about hii fun day yenye ina happen kesho.
Eh, sana. Ina happen kesho because kesho wanasemanga ni World Children's Day, ni World Kids Day kesho every November 19. Ulikuwa unajua hivyo? Now you know.
Nimejua leo.
So ina happen kesho. Sleep is behind this. Anaifanyanga every year na inakuanga hapa Garden City. So leo ni 18, so kesho ndio ita happen. So ni wazazi na watoto.
Kwa hivyo wazazi walete watoto.
Wazazi na watoto. Wazazi lazima walete watoto.
So kwa mtu ili akam, nini inahitajika? Pengine tickets wanazipata wapi?
Unanunua pale kwa gate ama zingine ziko online. Ukiangalia pale kwa post wanaweza kuambia, but for now zinauzwa pale kwa gate. Unafika pale unanunua tiketi yako na unaingia. I think ni kaa watoto ni 500 na wazazi ni kaa 200. Wazazi wanalipanga cheap than watoto because ni ya watoto na mtoto hawezi kuja peke yake.
Okay. Kwa nini? Oh, What are some of the activities zitakuwa zikihappen? Unajua, actually watoto nimeona wamefunga shule.
Wamefunga, ni leo. Kuna activities zote, sijuangi za kurukaruka, bumpy jumping, merry go round,
Yaani in general hizo vitu zote za watoto za kucheza.
train, all games. Na kesho nimesikia pia kuna game za watu wazima, so wazazi wakikam pia kuna game zao. Then kesho kuna something anafanyanga, wasa wanakuja wana divide into teams, yellow, blue, white, what, what, so kutakuwa na inter competition ndani, so wasa wana get to win gifts and stuff.
Wow, kuna hadi zawadi.
Na kuna mpaka zawadi.
Okay, event itaanza saa ngapi?
Event inaanza 10, watoto wanafaa kukua hapa 10, wacheze all the way to around 1 or 2, alafu event ianze, the concert part ianze from 2 ish.
Asubuhi. Wow, that's so amazing. Wazazi, kama mna watch hii video mkiwa hapo nyumbani, kesho form ni hapa Garden City, mlete watoto wajibambe.
Yeah. Kabisa.
Unajua kama mtoto wako ameperform vizuri mlete, kama hata hajaperform vizuri mlete, umencourage.
Mwenka.
Yeah, anyway, DJ Moh, I remember last time ulikuwa kwa hii channel, tulikuwa tumetembea pale mkifanya ground breaking, mkianza mjengo na nini, but hatujaweza kujua pengine hii safari ya kujenga imefikia wapi.
Yes. Groundbreaking, yes. Let me tell you something. Kujenga si jokes. Kujenga si jokes because it takes a lot of time, patience, it takes a lot of money. Most of the things that umekuwa ukipanga, una get, you have to schedule. Una reduce hii na hii na hii na hii, na unapeleka kwa mjengo. So imekuwa journey poa. Again, tumeget kulearn a lot na tunaendelea vizuri vizuri sana. So very soon tunawaitia mbuzi ya si ya kuingia, ya almost kuingia finishing.
Wow, so far mmefika almost finishing.
We've done with the structure na nini na it's been how many months? Five, four, around hapo, yes.
Probably 5 or 4.
So tushafanya more of structure nini nini, tushamaliza plastering, and so now tunaingia, tunataka kuingia more of roofing and finishing.
So far maybe ukatuambia ukianza hii mjengo ulikuwa already umejipanga, kuna pesa fulani ulikuwa umeweka mahali ama ulianza tu ndo ukaendelea? Okay.
Hapana, sikuwa tena pesa mingi nilikuwa nimeweka place. What I did was ni kuanza tu. Pesa ile kidogo ilikuwa unaanza. So mjengo utamu yake ni hiyo. So you go with the stages, you go with the stages. Sometimes you say niko na 10 million hapa nataka ku whatever, utakuta hata hujafika slab tu because unaitisha unaitisha, so ufanyi research, hujui nani anakupatia deal poa, nani anakupatia offer fiti, all those things. So I didn't have hiyo collective money ati ndio ni start.
But so far so good, unaweza kuwa umetumia kama ngapi? Unajua kuna wenye tunataka kuangusha mansion kama hiyo tujue.
Kwa Shell. Sahi ni kama around 18.5 ama 19 around.
18.5 kujenga peke yake.
Hiyo kujenga, si unajua sasa kujenga unajua nyumba inakuanga, unajua unaweza jenga nyumba ya 5 million, unaweza jenga nyumba ya 3 million, unaweza jenga whatever.
Ukweli.
So whatever as you are building, I think you have an idea of what you are building.
Yeah, I have.
So far imetumia hiyo.
18.5. Hiyo sasa ni vitu za si land ni land haiko hapo.
Land haiko hapo. Land haiko hapo.
Wow, maybe ukiangalia venye mnaendelea, mnatarajia maybe kufungua lini na kuanza kuishi pale?
Depending with the cash flow, because also inakula sana, maybe Feb, March. Jan, Feb, March hiyo, but next year ikianza.
What are some of the lessons umelearn kwa hii journey yako ya kujenga? Tumekuwa tukiona watu especially celebrities wakishare hizi journey zao za kujenga, mnaambia watu oh, ni usifanye hivi, fanya hivi, yani here and there. What are some of the lessons umepick kwa hii safari ya journey ya kujenga nyumba?
Nimelearn vitu mbili, patience.
Patience, unajua saa ile kama saa ile unafanya concrete na hizo koroga, you must have patience. Alafu kuna kitu pia nimelearn ni discipline. Discipline ni kama ulikuwa unafanya shopping ya kama 40K per month, saa hii unaikata kwanza 20 25, hii ingine una make sure pia unaenda.
Ya home.
So it's discipline na patience imenifanya ni kujenga, imenifanya nikajua hivyo. And then also pia nimelearn vitu mingi, materials zinatoka wapi, nani ana supply what. I've known so many suppliers. Ukijenga, please kuja kwangu.
Unanisort.
Unasema ni yes, please, najua supplier wote, najua all the shortcuts, I know what people do, what people you should not do.
Kama unajenga hapo tafuta Mo.
So nimelearn a lot when it comes to build.
Kwa hivyo hujagongwa mahali.
Ni ngumu. Unajua sasa mi natumia most of it, natumia wanaitaje, Artpace. Artpace ni architectural company.
Oh yeah.
So for them to, muna agree budget fulani, so they make sure that you stick to that budget. But ukitumia fundi, unajua atakwambia nini kulienda kukaenda. So kama ulikuwa umebudget ya 20 million, utakuta nyumba yako inakuja 26 million. So it's always wise. Hizo ndio vitu pia nimeweza kulearn.
Okay, tukiendelea DJ Mo, we all know that we used to tukigrow, tumegrow tukikuona kwa TV na kuna watu wanaulizanga, when are we seeing you? Are you planning to have a comeback kwa TV zetu ama pengine saa hizi uliamua kwenda direction nyingine?
Ah, very soon na come back, but in a different way. Nitakwambia very soon. But kuna kitu na prepare bado behind the scene. I've been shooting now, doing all that, whatever. But I'm coming in a different brand. In a different brand. But for like 3 years alafu tena ni retire.
Kwa nini? Mbona una retire?
Just nimezeeka.
You're not old.
Nimezeeka. No, I'm old. I'm old.
Ah, msicheze na mwana cheza biashara zingine.
I'm old.
Mkiangalia hapa kwa ground kuna ma sound system sijui nini, anawadanganya, ana divert.
Ah, tuko tu pole pole, but very soon. Maybe Feb, March, the same time tuna trust God kuingia kwa hao, we'll be launching something.
Okay, unajua watu wengi walikujua kama DJ na pia hadi saizi watu kuita DJ Mo. When was the last time uli DJ kwa event?
Mi fanya corporate sana. Ukiangalia page yangu, mi fanya corporate. Si hata nilipost last week nilikuwa Nakuru. Weekend nilifanya events tatu, but sasa nimeenda more of corporate in terms of kama ni ma cocktail, madina na ma whatever hivyo. So hizi event zingine, unajua saa zingine pia unaongeza rate card, alafu ndio vijana wako pia unawatuma.
Unataka kusema sisi entertainment hatufiki bei? Au uko na vijana ambao unatuma?
You have to also pia ukipanda place fulani unaanza kuleta kama niko na kina DJ Jeria na kina DJ Ray, so you mentor them pia wanachukua hiyo space.
Kuna inspire.
Yes, kuanga wewe ndio unachukua mbao, 30 ni zako forever, so unaacha pia wanachukua hizo, alafu wewe unapanda pia wana get to learn a lot.
Okay, do you still teach people?
Yes, we do. Tumefunga for 2 months because we are launching in January. Tuna renovate the academy.
Okay.
Watu wamejua system unit na academy, so it's still there, but tuna relaunch in January.
So ikisha launch you let the people know.
Yes, tutaifanya all over. Inaendelea bado hata sahi, but sasa ni venye tumechange so much. So next year ukinotice 2023 kuna vitu mingi sana zina happen, especially during that hiyo mwanzo wa mwaka.
So by the time you guys are launching, people will be able to enroll wenye wanataka kusoma.
Yes. Sasa tuko nao, hatuchukui wasee sahii, tunamalizana na wale students tuko nao. So next year we are doing a different way. Na tuna venture in different spaces.
Wow. Okay, Mo, kama mtu mwenye umekuwa kwa industry for a while now, umekuwa DJ, meaning umekuwa ukisikizanga muziki wa Kenya, kumekuwa na issues mob when it comes to Kenya music. There are some people like Eric who feel like tumelala kidogo. There are some artists also who feel like they're doing the best. Wewe kama mtu ambaye umekuwa kwa industry for a while now, unaweza sema nini kuhusu industry yetu ya muziki and what do you think should be improved?
First, I don't know how people will take this, but first of all, Kenyans, we need to really support Kenyan music, Kenyan industry.
That's true.
Because nime realize unaweza kuta, sorry, I don't know, unaweza kuta ngoma mbaya ya Nigeria, but unajua mimi kama DJ naweza tell from quality, the way it's written na hizo vitu zote, but imehit hapa. But the fact that ni mtu wa nje ama ni the fact that inashika.
Ameidu.
Unaweza kuta msanii tu ametoka huko nje amekuja na kukajaa. Na kuna msee ako na ngoma noma sana hapa hivi, lakini bado hata nikuulize, during my two normal research, hii ngoma inaitwa Kuna Kuna. I think it's one of the biggest in happen sahi.
Yeah, it's very nice.
Unaona? So
Yeah, Brandy Maina, Savara, Fathermoh.
umeona amefanya tu ngapi? You follow them. Ama you follow the industry. Those guys should be overbooked right now. Kama hiyo ngoma ni club banger, then we are not seeing them performing anywhere.
Yeah. Imagine.
So why is that? So hiyo ngoma ingekuwa ya Nigeria.
I think we're sleeping on our own.
Sisi kuna ingekuwa ngoma ya Nigeria sahi, ungesikia nini nini, tumeleta hata artists wengi wa nje Na ngoma moja, just one hit, inabaki amekam.
Yeah. Very true.
So I feel first of all, Kenyans, we need to support our own. It starts from there. Second,
I think that goes to even the clients.
Even the clients,
Because sasa wao ndo wanafaa wawaitie gigs and everything.
hata promoters.
Yeah.
But sielewi nini happen, but the biggest thing that we need to look at too ni we need to support our own. From corporates, let's support our industry. From promoters, support our industry. Fans, let's support our artists. Imagine lose nothing.
Yeah, true.
Huo msanii unapenda ama hiyo ngoma yake una dance kwa club ama una dance kwa kanisa ama una dance wherever it is, akigrow you lose nothing kuliko hata kugroisha msee wa huko nje saa zingine, eh? Umeelewa? So huyu ni msee wa home, let's grow it.
Yeah, very true.
That's why I feel we need to support our own.
Okay, Baba Wambo, tomorrow I know it's Wambo's birthday.
Oh yeah.
Na tunaonanga sana mkifanya video, especially pale TikTok. Napatananga na video zenu sana.
Kai, na
Some of them are so random.
yeah.
Wambo anakanga hivi anauliza maswali zingine.
Maswali, bana.
Yeah, I'd like to know how, as a dad, how have you been able to maintain that relationship, especially between a girl and a dad, and now she's growing and tomorrow being her birthday, what would you like to tell her?
I would like first of all to tell her she knows I love her.
Yeah.
Because I can't, I want to tell her I love her, and I always show her that I love her. Second, it's been a very serious bond kutoka day one because nilidecide akuwe best yangu. So that's when saa zingine nasema, mtoto amefanya, kuna saa zingine mi post kitu nasikia, ah, hufai kufanya hivyo kwa mtoto, sijui na nikiwa say she's my friend because I want to do my relationship na mtoto wangu different from how mi nimeona wase wengine akifanya ama venye niliona na wazazi wangu.
Will grow.
So she'll be 7 years tomorrow and she's growing, and I want her to be my good and closest friend such that anything that's happening in her life, she'll always be open.
She's growing.
Umenielewa? I was talking to someone, nikamwambia mimi nataka mtoto wangu akifika those age 16, 17, 18, tuko two place na yeye. If she want to go somewhere, I can even drop her. I don't have to be with her, but I can drop. We become friends because either way, if they want to be kichwa ngumu, atakuwa tu kichwa ngumu. So our relationship imekuwa hivyo tight. Ya Junior ilikuwa juzi 11, so alizaliwa the same month. The difference one week. So I'm looking forward to 7 years za Wambo. Nimezeeka. Kai, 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 kai.
Anakukumbusha umezeeka.
Ah, yeah, nimezeeka, nimezeeka. But it's all good.
Wow. Okay, talking of Wambo, wewe na Mama Wambo tukiangalia pale YouTube, The Murayas, you guys have not been consistent when it comes to doing videos like you used to before. What has been happening?
Apart from kazi, lakini I think ni kazi, business, whatever, but tutarudi tu. By the way, Daniel the Muraya is coming back. So if you come back on YouTube, we don't want to show Kenyans what we, I think watu wanajuanga how we tunaamkanga, tunafanya hiyo, tunaweza Instagram. So we want, if you come back on YouTube, let it be something that will inspire people, and especially couples. The problem that tunapitia kwa marriage, the problems that tuna nini, good things, bad things, because people need to learn from these things. So if we come back on YouTube, we want it to be more like a show, not more of a daily to daily or whatever.
Okay, talking about maybe sharing how you guys cope up with issues venye mnaishi when it comes to marriage and everything. The last video that you guys released was after the rumors that you guys had separated and mkakam pamoja and said it actually happened and explained a little bit. But watu wengi walifeel ni kama ilikuwa kipindi re.
Yes, you see now that's the problem we have with Kenyans. So because kuna watu wanafanya kiki na to be honest, unajua sasa I think sijui kama unajua ama pia unafikiria ni kipindi, but then alikuwa maybe, so that was the whole truth.
Yeah, me I know.
But venye tuli come back, so we told Kenyans ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, and by the way God anaendelea kutu bless na tukaonesha hao. See, so mtu atafikiria, oh, ilikuwa kiki ya kufanya hivi. No, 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 no. What you see is what you get when it comes to the Murayas. Yes.
Okay, but it is not the first time, DJ Mo, kunatokea hizi rumors that you guys have separated. How do they get online?
Funny enough, now you see this one, last time hatukujua what happened. Because remember, ukiangalia hiyo story, I think ni penye alienda, au say either Wochi ama mtu ama whatever ali snitch, to be honest. So ikakuwa tena issue, because mimi nakumbuka the first time niliona tu mtu wa media akinicall, and na mimi nilikuwa hata naenda wedding na huko Machakos ku DJ. So we don't understand sometimes hizi vitu zinatokanga. I think ni close friends ama ni whatever, I don't know. We didn't know what happened. Tuliflow tukasema the only time tutaongea ni tukirudiana, which was I think after 4-5 days. I think 4-5 days.
Hey. Hiyo breakup yenu.
Hata si break up ase ni Nika, you know, let me, this is what happened. It was more of a, ile time unaweza sema I just want to go somewhere, relax, ku breathe. It was more of ku breathe, lakini unajua tumeachana, amebeba mpaka watoto. It was, lakini tukitaka kuexplainia Kenyans hivyo, si break up per se. Ndio unachukua ka space, unaenda kama venye tu unaweza sema, "Ah, I just want to Acha niende nitulie place for 4 days," such a thing.
Be alone. Okay, but Mo, hizi stories za breakup and everything zinakwanga zina hit familia yenu sana. Maybe you can tell us nini inakwanga so far so good. Have you been able to know what happens? Nini huwa ina trigger hizi stories za ku separate, mtu anataka kwenda kivyake, and have you been able to sort them as a family to avoid maybe in the future kusikia tena Size 8 na Mo wameachana, such things?
Ndio nimekwambia so many people for now I think they wase wajuangi difference ya break up na break. No, so by this I mean sometimes separation, ni kama tu kitu, ni kama sasa unione na Ladasha Mombasa, then ukuje useme Mo na Wambo wako Mombasa, so washa break up.
Separation na break.
So watu huichukua hivyo. So you don't have time to explain, yeah, hapana guys, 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 walichukua wakaenda holiday wakafanya hivyo. So basically we fight like any other couple, the way they fight.
Yeah, sure.
Venye wewe unaja mingi, hata sisi tunaja mingi hivyo. Venye naweza toka niambie mama, I need 2 days off, kichwa hii, whatever, is the same way. I don't know if other people do that. And when we are happy, we still show them. So as you say at tuna break up sana, pia angalianga the achievement of how happy we are most of the time. But you don't want to fake to Kenyans because inbox zetu zimejaa. Let me tell you something. If you see the feedback we usually have, if you see the couples we communicate to, and even wasiwaze kutushinda, because msa nakwambia, "Ai, that's why we brought that show, because of we wanted to show people the same same problem unapitia kwa marriage yako, the same same problem pia si tunapitia." So for now we are good friends. It has made us become good friends, understand each other, tolerate each other, and that's it.
Okay, I remember since that story, nikiangalia pia kwa page ya Mama Wambo anakuanga amerestrict watu pia wanaweza comment. Does it mean in any way it affected her?
Hapana, alikuwa amerestrict hata even before.
Okay.
Ukinotice from day one ali restrict because hawa sana kuja kuuza dildo. Ushaona kwa comments, huyu mtu anauza dildos, huyu mwingine anauza sijui coin, hizo.
Yeah. Bitcoin, sijui nini.
So before, way before amekuwa hivyo. Lakini sasa hii I think asharudi normal or something, but bado amerestrict here and there. So I think hiyo ni on a personal, alikuwa amerestrict from day one.
On her personal grounds. Okay, we understand that nowadays Mama Wambo ako so much into ministry, and once in a while tunaonanga pia akipata some backlashes online, watu wanasema, oh, sijui miracle zake ni kipindi ama nini. You as a husband, when you see such things, I know pia wewe ni mtu wa ministry, umekuwa kwa industry ya gospel pia for a while. What can you say about it? Watu ku criticize even work of God.
I would be so worried if people didn't criticize her. I would be so worried. Otherwise, I'll be like, hey, you're doing something wrong. One, two. If hers si za ukweli, as some people would say, then ni gani ya ukweli? Juzi hiyo na pasta na zake zinaaminika. By then niambie mmoja.
Miracle zote ni kipindi.
Mi nimenotice hivyo yote inakuwa kipindi. Hata yani Kenya, as long as wewe ni pasi, wewe ni kipindi. So all I'm trying to say is I would be so worried if everyone clapped for her. Second, me, I know her ministry, and if umekaa na yeye, I think umemnua, she's very genuine. Linet loves God. Yani genuinely, hata ukikaa na yeye off camera, you would tell.
Very much.
That's who she is. And I'm happy because me, I'm here to support her. I'll support her to the end. That's why hata Kibwezi nilienda nikamsupport as long as I was somewhere else. So if you think ni kipindi, it is well and good. Me, I keep telling people. But on the other side, trust me, people are being transformed. Kama hiyo Kibwezi wase wali mimi, okay, I don't know how I say, but kuna madam alipona na alikuja hapo na hata wajuana. Unajua kuna mtu anasemanga ilikuwa kipindi mmepanga whatever nini, hata hamjui na whatever, alikuja akamwombea na ikakuwa hivyo.
Mnajuana.
So those people that you expect hawezi fanya miracles, those are the people God would use. Na watu wachai kusema kila kitu ni kipindi. Kuna wenye si wa ukweli na kuna wenye ni wa ukweli. But you as a pastor ama whoever it is, just do your job. Reward inatoka tu kwa Mungu. Otherwise ukisikizanga wase Eve, ai, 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 ai. Hata utaachana na hii kamera utazima.
Ni ukweli.
Na wasipokugonga you're nobody.
Wow, tukimalizia DJ Mo, ningetaka hadi nimesahau. Nimeingia kwa ministry hadi nikasahau swali next. Anyway, tukimalizia DJ Mo, ningetaka kujua what is that secret that keeps you guys going? The other day I was with Size 8 and she told me you guys have been together for How many years? I think around, yeah, 9.
We are going to nine, I think nine, eh.
You guys are almost 10 years together. Yani miaka 10 mtu mmoja. Like, how do you manage? Apart from sasa kusikia, oh, kuna mvutano here and there, how do you manage to always come back together? Pia mnaendelea na ma projects, mnafanya kazi. Unajua, in this generation, I don't know whether you've come across, kuna kuanga na mambo zinaitangwa loyalty test YouTube.
Si rahisi.
If you get to check them, you can get so much worried.
Yeah, true.
Unashanga kama hii generation tutapata watu kama nyinyi.
Ndio tunaendelea. Guy.
Unajua, maybe you can tell us what are some of the secrets to a successful relationship, especially when it comes to kutoleratiana, because najua si rahisi pia.
Yeah. Si rahisi. But one, it may sound just a kawaida, but first put God first.
Hey.
Whether umeokoka ama hujaokoka, yani God is God. We can't discuss God here. Put him first. Pray together, walk together, whatever it is. Two, make sure that you have your marry your friend. Let me talk about marrying. Just marry your friend.
Yeah, your best friend.
Just marry your friend. Hata kama si best, mtakuwa best before huko mbele, because saa zingine your best friend might not necessarily be the person that you can live with.
You can marry, yeah.
Funny enough, hata saa zingine wanasemanga the person you really love so much, maybe it might be toxic mkioana. So by this I mean marry a good friend. Like, friend inakujanga aje? Angalia mse feature zake. Does she fit na values zenye napenda? Basically, 'cause kuna watu wazuri na bado hawezi tolerate kwa ndoa, hawezi kaa. Na kuna watu wabaya na nao wamekuishi kwa ndoa, because it's all about toleration. So have your friend, put God first, hizi vitu zingine zote zita fall into place, because utakuona kama ni best yako akikosea, it's easier, unajua naweza mforgive hivi, ama ukikosea pia najua hivi. So basically that's it. Imagine your secret.
What about your industry? Unajua umekuwa relevant for so long.
But tuko relevant.
Ah, unadhani maisha?
Guy.
Ah, we kwenda.
Guy, guy, guy. Tuko relevant. Okay, industry ni is the same way. So sisi tuko kwa the same industry. So by this I mean, yes, si news anchor, ati mimi niko kwa industry, so we in the same musical industry.
Musical industry, yeah.
So it's easier kuunderstandiana in terms of nimeenda kufanya hivi, 'cause nikienda kuperform pia na performingi, so she understands me most. So inakuwa much easier. But ingekuwa uko kwa industry na mdem ako working class ama whatever, ama vice versa, unakuta someone might not really understand mbona umeenda usiku event, ama umefanya hivi, ama weekend sasa ile unafaa kuwa na watoto uko huku, such a thing, yeah.
Your job.
And also pia secret pia kuishi whatever, make a timetable that works. Kama mimi Sunday I can't take an event. Hata ukiniitia pesa ngapi, ni siku ya familia.
Ni siku ya familia.
So such things zinasaidia sana kwa marriage.
Wow.
Have your own time, make time for each other.
Wow, Okay, thank you so much DJ Moh.
Yes.
Tunashukuru sana. It was a very random video na tumeenda up kuongea.
Yes. I know.
Ni kama tuko na story mingi sana. Tatafuta DJ Moh one of these days. We have a sit down tupige story.
Yes.
Guys, make sure you subscribe.
Yeah.
Meet the next video.
Yeah.